Kwa hiyo zawadi yako wewe kubwa uliopewa ni nini?
Okay. Kwa sababu mimi mpenzi wangu mimi ninampenda sana na yeye ninampenda kutoka moyoni na yeye pia ananipenda. Kwa hiyo zawadi alionipa mara ya mwisho
Nini?
ni pipi Big Bomb.
Big boom. Yaani nahisi unaweza ukafa.
Mtangazaji.
Hivi
Naambia hiyo zawadi ni nini? Na nani kaniletea hiyo zawadi?
yani hivyo vyote ni surprise kwa sababu aliyokupa ni mtu muhimu, zawadi ni kitu muhimu. Kwa hiyo yani nahisi utafurahi sana. Kwa hiyo sijui nianze nini? Nianze kukuambia aliyekupa, nianze kukuambia zawadi, nianze kukuambia thamani, nianze kukuambia ni nini. Lakini kikubwa hapa si unajua ni nini hapa tupo wapi? Hapa wanauza magari, wanauza
Jamani kaka uko serious kabisa.
Umepewa hii kwa sababu gani? Hii ni gari ya familia. Wewe ni send off wako kesho kutwa. Maana yake aliyewapa zawadi anawatakia maisha mema kwamba ukawe na familia. Kwa hiyo mimi sina utani na wewe, kwanza lete leseni yangu kabisa. Kwa hiyo hii gari ni ya kwako.
Kweli?
Eh.
Jamani kaka, mbona kama siamini jamani.
Ndio uamini sasa. Ila usiingilie hapa.
Jamani.
Hapa anaingia naye endesha, wewe unazunguka kule.
Hebu naomba nione kwa nahisi kama naota. Nifinye kwanza. Yaani
Umeenjoy?
jamani, mimi nahisi kama naota. Yaani jamani.
Haya. Si unaona upo ulali au nikupige?
Jamani, ni kweli au?
Ni kweli.
Jamani, mimi siamini jamani.
Ndoa yako ina baraka, send off yako ina baraka.
Siamini kabisa.
Jamani, binti hataki kuongea, kameramani, binti hataki kuongea kabisa, yani haamini, hauelewi.
Kaka, unajua mimi siamini. Sijui hata niongee nini, yaani sielewi. Hii ni ya kwangu.
Ya kwako.
Aingie ndani, aingie ndani.
Naomba nijaribu kuifungua basi.
Ingia.
Kwa tena hivi nasahau mlango jamani.
Haya, ingia.
Jamani, unajua kosa lilifanya.
Mwanangu, naomba nisamee mtoto wangu, nisamee, ni mtoto wangu, utabaki tu kuwa mtoto wangu, utabaki kuwa mtoto wangu mwanangu, nisamee kutoka moyoni mwako.
Sasa mama unapigaje magoti? Magoti anatakiwa apigiwe Mungu, sio mimi.
Naomba nisamee mwanangu, nisamee.
Yaani mama, kwa kile ambacho ulinifanyia, mama, kwa kweli siwezi kukusamehe. Na hii zawadi yako mimi siwezi kuipokea.
Yaani ni
Siwezi kukusamehe. Mshikeni mtakataka zenu hizi.
Funguo.
Hadi nimesahau.
Okay, mtazamaji, tumefika hapa Tan Japan Agency ambao ni wauzaji wa magari. Tupo na mama yetu ambaye ana surprise kwa binti yake ambaye ni binti yake. Labda kwa ufupi nitoe maelezo kwamba binti yake anatarajia kufanya send off kesho kutwa. Sasa mama akaona sio vibaya amfanyie surprise, ni bonge la surprise, kamwandalia zawadi ya gari. Kwa hiyo mama yetu tunampataje dada yetu?
Mpaka kwa namba ya simu sawa.
Kwa hiyo tupatie basi namba ya simu ili tuweze kumpigia.
07.
Sawa. Sawa. Kwa hiyo tumpigie tu.
Mpigie.
Kwa hiyo ni surprise lakini tusikutaje wewe. Sawa.
Msimtaje.
Sawa. Aise, mtazamaji, natamani sana siku moja na mimi nipewe surprise kubwa ya gari. Ya simu inaita. Surprise ya gari ni kitu kikubwa sana. Nadhani atafurahi sana. Si atafurahi?
Atafurahi.
Hello.
Habari?
Salama.
Natumaini naongea na Ashura.
Ndio.
Sawa. Sasa kuna surprise yako ambayo tungependa uje uione. Nisingependa kukwambia ni nini wala ni kitu gani. Kwa hiyo natumaini unaweza ukawa na imani na sisi ukaja hapa Tan Japan Agency, hapa wanapouza magari. Kuna sehemu, kuna yadi ya magari wanauza magari hapa.
Okay, hapo panaitwaje?
Panaitwa Tan Japan Agency, ni jirani na ofisi za NIDA hapa za mkoa.
Okay, Japani aje.
Kwani upo kuna bodaboda unaweza ukamwelekeza, wewe mwelekeze kwa urahisi zaidi. Kama unataka kufika, mwambie unaenda ofisi za NIDA za mkoa, jirani na ofisi za NIDA za mkoa hapo hapo, wewe mwelekeze tu bodaboda NIDA, sisi tutakuona. Kama hapa Tan Japan Agency upafahamu.
Okay, ngoja nichukue bodaboda nakuja sasa hivi.
Haya, sawa.
Haya, poa.
Haya, poa. Binti yako ni mwelewa? Okay, mtazamaji, tunamsubiri binti hapa ambaye amepewa surprise kubwa. Ni gari, ni kitu kikubwa ambacho mimi sijawahi kufanyiwa na natamani ningempata mama kama huyu.
Jamani, I say natamani sana, I wish one day ningekuwa na mama kama huyu. Tupo hapa Tan Japan Agency ambapo kuna mama anamfanyia surprise binti yake. Yaani nahisi anaweza akatamani mashosti zake wote, yani hasa ma ex, anasema asikia kanisikia, hasa ma ex hawakomoe kwa sababu gari kama hii Alphard new model mwaka wa mbele kabisa anakuja kupewa binti. Nahisi mama anamwekea surprise ili labda wakija kupata watoto, kwa sababu hii ni gari ya familia. Hii gari ni mpya. Kwa hiyo huyu shuu hawahi kufika hapa, maana yake hii gari ni mpya kabisa, ina lebo, hata plate number hamna. I say, kwa hiyo ni kitu ambacho ni surprise kubwa sana ambayo nahisi atafurahi sana. Kwa hiyo mtazamaji wangu, hapa tunaendelea kumsubiri Ashura ambaye tunatumai atakuja kufurahi sana baada ya kupewa zawadi hii ya Alphard mpya new model mwaka wa mbele ambayo imeletwa na hawa Tan Agency ambao wanakufikishia gari popote mkoani, wanakusafirisha popote pale mpaka wanakufikishia. Lakini sasa hii ni surprise, ni send off ambayo inaenda kufanyika siku ya kesho kutwa, ambapo binti amezawadiwa na mama mzazi gari hii hapa. Hii ni kitu kikubwa sana. Ni mambo ya surprise hayo. Surprise limeanza kabla. Kwa hiyo hivyo tupo tunamsubiri binti afike, ngoja nimjaribu kumpigia nimuulize yuko wapi. Wewe cameraman, simu yako hii ipateni.
Ah, password.
Password.
Ngoja nikutolee.
Nitolee password cameraman. Hivi cameraman, uliwahi pewa zawadi gani kubwa wewe?
Labda kisi.
Kiss.
Eh.
Tatizo sasa muwe mnakuwa na watu wenye upendo kama mama mwenye upendo, kwa sababu hii ni hali ya upendo, sio pesa, ni upendo tu. Huu ni upendo. Wewe kameramani, sogea. Simu inaita. Da. Ashura.
Abe,
Upo kwenye bodaboda?
ndio nakuja, nakaribia kufika.
Ah, unakaribia kufika. Bodaboda amepaelewa?
Ndio, nikamwelekeza akaelewa.
Ah, wai wai basi kuna surprise yako hapa. Umenunuliwa sijui machungwa, maembe haya. Yataoza.
Sawa kaka, nakuja, nashuka sasa hivi maana boda kwa spidi ya sasa.
Haya, poa poa. Ila mwambie atembee taratibu asije akakuangusha. Manake pengine utapanda tena usafiri wa bodaboda kwa maisha yako yote.
Wewe ngoja niwahi, nione surprise.
Haya, poa poa. Mtazamaji, tuungane tuone binti atakuwa na reaction ipi, kwa sababu sisi kama sisi tumefurahi sana kwa kuiona zawadi kama hii. Sasa natumaini yeye atakuwa ana furaha sana, mwenye furaha sana. Kameraman, nipige picha, lichukue vizuri. Hii gari inakuja kuondoka, hii inaondoka, hii haibaki. Kwa hiyo na mimi siku moja moja nikawavimbie. Wewe, waondo wa shule.
Ndio, ndo mimi.
Ah, umeshalipa?
Hapana, sijalipa.
Una bahati.
Jamani.
Umependeza.
Asante kaka.
Mzuri. Amelipa? Bado.
Kaka usinisifie sana.
Ah, amelipa amesema bwana. Bora boda mnakuwa wezi.
Ah, na wewe bodaboda vipi wewe?
Ah, basi shuka basi. Mtazamaji, tuliokuwa tunamsubiri ndio huyu hapa. Kwa hiyo surprise yake tutaenda kumuonyesha. Tutaenda kumuonyesha surprise yake na I think utaenjoy. Hivi Ashura, wewe mara ya mwisho zawadi kubwa kabisa uliopewa wewe ni nini?
Zawadi kubwa niliyopewa mara ya mwisho, nakumbuka zawadi ya mwisho
Kubwa, yani kubwa ambayo umepewa mpaka unaikumbuka mpaka leo.
Kwa mimi hapa zawadi yote kwangu mimi ni kubwa.
Zawadi yoyote.
Zawadi yoyote ni kubwa kwa mtu ambaye anatoa kwa moyo.
Maskini. Jamani, binti yuko vizuri kweli, yuko very humble. Anasema yeye zawadi yoyote anaifly. Yaani yeye maishani mwake ni mtu wa furaha. Kwa hiyo ni mtu wa furaha maishani mwako.
Ndio.
Kweli.
Yes.
Nahisi leo utaenjoy sana.
Sasa sijakwambia zawadi ya mwisho nilioletewa.
Aha, zawadi gani?
Nilipewa na mpenzi wangu.
Kameramani, sogeza sogeza, mchukue vizuri, mtoto mzuri alipewa na mpenzi wake. Alafu mnajua hivi si ndo kesho kutwa ndo nini send off?
Yes.
Sasa umepewa surprise kwa ajili ya nini? Ya send off. I think hiyo itakuwa kubwa, sidhani, lakini nahisi itakuwa ni kubwa kuliko ambazo umewahi kupewa. Kwa hiyo zawadi yako wewe kubwa uliopewa ni nini?
Okay. Kwa sababu mimi mpenzi wangu mimi ninampenda sana na yeye ninampenda kutoka moyoni. Na yeye pia ananipenda. Kwa hiyo zawadi alionipa mara ya mwisho
Nini?
ni pipi Big Bomb.
Big Boom. Lakini ulijisikiaje siku amekupa Big Boom?
Mimi nilifurahi sana kwa sababu katoa kwa moyo wake wote, pia akanipa kwa mapenzi.
Kwa nini? Kwa kukupa kwa mapenzi.
Kwa mapenzi yake yote.
Kwa hiyo ulichofurahi ni moyo wake.
Kwa hiyo mimi nilifurahi sana kwa kweli.
I say. Sasa natumaini leo sijui nikuambieje. Yaani nahisi moyo wako unaweza ukapasuka kwa sababu zawadi uliopewa ni kubwa sana. Yaani ni kubwa sana. Kwangu mimi nahisi ni kubwa. Na kwa mtu aliyekupenda ni mtu aliyekupa ni mtu ambaye anakupenda sana. Yaani I think utaenjoy sana.
Sasa ndio uniambie jamani, mtangazaji.
Yaani nahisi unaweza ukafa. Hivi
Niambie zawadi ni nini? Na nani kaniletea hiyo zawadi?
yaani hivyo vyote ni surprise kwa sababu aliyokupa ni mtu muhimu, zawadi ni kitu muhimu. Kwa hiyo yani nahisi utafurahi sana. Kwa hiyo sijui nianze nini? Nianze kukuambia aliyekupa, nianze kukuambia zawadi, nianze kukuambia thamani, nianze kukuambia ni nini? Lakini kikubwa hapa si unajua ni nini? Hapa tupo wapi? Hapa wanauza magari, wanauza magari. Si unajua sehemu ya magari. Kwani we una leseni?
Hapana, sijawahi kumiliki.
Hauna leseni. Sasa mimi nina leseni, nikitaka uniajiri je?
Nikuajiri vipi?
Leseni ninayo hii hapa, sikudanganye, leseni ninayo hii hapa. Nataka uniajiri. Leseni yangu mimi hii hapa, hii hapa.
Kaka, nikuajiri kwa kazi gani? Mimi kwa kazi ipi nilionayo mimi?
Alafu yani hii leseni inaendesha magari yote. Mimi leseni ninayo inaendesha magari yote. Mimi naomba uniajiri.
Yaani nikuajiri mimi, yaani mimi hapa sijui nielezaje, nashindwa hadi kueleza.
Unashindwa kuelewa? Yaani mimi napenda uniajiri.
Yaani kwa ajili kwenye kazi gani yani?
Si niwe kama dereva hivi. Yaani nikiwa dereva si unajua mimi si ndio maana nimekwambia mimi si nina leseni.
Sasa ukiwa dereva mimi gari nimepata wapi?
Kwa mtu mwenye leseni anaajiriwa kwenye nini? Mtu mwenye leseni anaajiriwa kwenye gari.
Anajua kwenye gari.
Kuona wewe kama uwe bosi wangu.
Jamaa, labda nikupe kazi ya kuosha vyombo nyumbani.
Kweli. Lakini hiyo siitaki kwa sababu mimi nina leseni, nimesoma driving, nimesoma NIT, kwa hiyo mimi siwezi nikataka kuosha vyombo. Alafu mimi mtoto wa kiume jamaa, unanikosea.
Jamani kaka, acha utani basi ah.
Unanikosea.
Kaka, acha utani.
Lakini hivi nikuulize swali, Ashura nikuulize swali.
Mimi maana mimi na nanili niulize.
Hospitali kuna kuwaga na nini?
Hospitali kunakuwa na wagonjwa.
Kuna kuwaga na wagonjwa.
Yes, na wagonjwa na manesi.
Alafu kwa kule manake kule ukienda kutakuwa na vidonge, sindano nini. Lakini ukisikia sehemu yadi ya magari, wewe kichwani mwako unafikiria nini?
Mimi hapa
Cameraman, hebu leta kamera hapa. Kwanza naona binti anazidi kushindwa kuongea.
nashinda
Sasa nataka ashindwe kuongea vizuri. Labda kama wewe cameraman una daktari, manake anaweza akaanguka kwa pressure hapa. Una daktari?
Ah, namwamini huyu ni mrembo, zawadi inamfaa.
Unamwamini?
Eh, namwamini.
Zawadi nyingi.
Sasa
Lakini anakuambia zawadi yake ya mwisho ni big bomb.
Ndio niletea bibi na mpenzi wangu.
Alafu wewe unasema unamwamini. Sasa unamwaminije mtu kama huyo? Mimi naona tupigie kwanza simu ambulance. Au unafikiriaje? Tupigie kwanza simu ambulance kwa sababu ili tukio ni kubwa sana.
hamna, na daktari wangu anaweza kuja kwa wakati.
Atakuja kwa wakati.
Jamani kaka, niambieni basi hiyo ni zawadi, ni zawadi gani?
Labda umuulize, unasikia?
Maana siamini kama naweza kupewa gari.
Labda umuulize labda kama ana ugonjwa wa moyo, pressure.
Kameramani kule ametoa ushauri mzuri. Kauliza kwamba una ugonjwa wa moyo, labda una pressure, labda uliwahi ugua kifafa.
Ah, kwa kweli hapana. Kwanza kwa umri huu mimi siwezi nikaumwa pressure.
Kweli. Kweli na ulivyo mrembo hivyo. Jamani ni kalembo. Imagine kalembo kama haka unakakuta ila basi, ila tulia kwanza. Sasa kameramani hapa tunafanyaje fanyaje? Mimi jambo naona linanizidia uwezo. Au tuondoke tu. Tumpe nauli aondoke.
Ah, muulize hivyo tayari kwa zawadi.
Upo tayari kwa zawadi?
Yes, niko tayari, ndio maana nimekuja hapa.
Kweli. Kameramani, naona tufanye tu hivyo kwa sababu kama kitu ni cha kwake ni cha kwake tu.
Eh.
Kwa hiyo I think tufanye kile kilichotuleta. Au unasemaje?
Eh,
Kwanza nipe kwanza buku. Bila buku sikupi zawadi. Nipe buku. Buku, naomba buku.
Kaka sina, nilokuwa nayo ndio imetoka kwenye boda.
Ulikuwa nayo umetoa kwenye boda, maskini ya Mungu.
Nimeenda bodaboda.
uzuri wote alikuwa na buku tu.
Kameramani. Sasa ataweza kunani? Basi. Au basi wewe nani basi kameramani, twende tumuonyeshe zawadi yake, surprise yake.
Tumuoneshe surprise au mtu aliyomzawadia.
Hapa mimi naona tuanze na surprise.
Mm.
Mtu aliyemzawadia itakuja baadaye. Au wewe unafikiriaje?
Ndio. Sawa.
Sahihi?
Mm.
Haya, sawa. Kwamba wewe zawadi yako kubwa sana ni nini?
Njoo kwanza, njoo tuongee, sogea, usiogope. Hapo wewe kameramani, sogea basi kameramani, mbona unakaa mbali? Au una wivu mwanangu? Eh? Unamtaka mke wa mtu mtarajiwa huyu. Usio unamtaka bana kameramani vipi? Aise bosi, naomba faili letu la watuhumiwa hapa. Au unaogopa? Usiogope, mimi sio askari. Sasa wewe ndio unaniambia kwamba zawadi yako kubwa sana uliyopewa ni nini?
Zawadi kubwa ambayo nimewahi kupewa.
Twende, twende, sogea huku, sogea huku, nataka tusogee mpaka hapo barabarani, barabarani. Zawadi kubwa uliyopewa ni nini?
Na siku
Ila umeniambia nini?
mpenzi wangu.
Umeniambia pipi. Kwa hiyo zaidi ya pipi hamna
Ndio uliniuliza zawadi ya mwisho ambayo nimepewa.
nyingine. Kwa hiyo ni pipi tu.
Zawadi nyingine ambayo nishawahi kupewa na mpenzi wangu. Simu.
Hivi kameramani, ukipata mtoto kama huyu utamsurprise kwa nini? Unamsurprise kweli kwa nani? Afu ndo huyo mume mtarajiwa, lakini unampenda
Huyu mimi mpenzi wangu nampenda sana.
na yeye anakupenda. Anafanya kazi gani?
Mume wangu mimi. Hapa lazima mjue.
Haya, hataki kazi ya shemeji yetu tuijue. Lakini anyway, sasa hebu sogea wewe kameramani, sogea kameramani, acha kuchati kameramani. Ah, kameramani unaniangusha. Sogea kwanza, sogea kwanza huko tuongee kitu. Ashura. Ashura, hapo ukiangalia mgongoni kwako kuna nini? Kwanza wewe kwanza kusoma najua.
Mgongoni kwangu.
Wewe si unajua kusoma?
Yes.
Umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Mimi hapa nimeishia tu
Maisha
form 5.
form 5.
Yes, nilifaulu. Form 4 nilifaulu, nikaenda form 5.
Ikawaje?
Niliacha shule.
Uliacha? Ah, pole. Mimi sitaki kujua sababu ya kuacha shule. Pole lakini.
Asante.
Sasa najua unajua kusoma. Si unajua hiki ni nini nilichoshika? Ni nini? Si ni file ndiyo nataka, sio unataka ujue kilichomo ndani.
Naona ni faili.
Mimi nataka uniambie hiki ni nini?
Ah, okay, sawa. Ni faili.
Ni file.
Ndio.
Okay, sawa. Sasa najua unajua kusoma. Hili jina Ashura, wewe ndo Ashura nani?
Ashura Abdalla.
Ashura Abdalla. Kuna tofauti na lililoandikwa hapa?
Hapana.
Hapana, hapana utofauti. Wewe unahisi hiki ni nini?
Yes.
Wewe unahisi hiki ni nini?
Hii ni faili.
Ni faili sawa. Kilichomo andikwa humo ni nini? Imeandikwa TRA. Ni nini? Wewe unahisi ni nini?
TRA.
Yaani ukiambiwa kwanza TRA unajua ni nini?
Ni Tanzania?
Kwanza ni sawa, ni revenue authority nini?
Tanzania Revenue Authority.
Kwanza hujanisomesha usinitese.
Tanzania Revenue Authority.
Kwa hiyo ni nini hivi, ni wanahusika na nini?
Wanahusika na mambo ya ushuru.
Ushuru, hivi ushuru.
Yaani
Wewe unadaiwa?
hapana, sidaiwi.
Haudaiwi. Sasa umeangalia hapa TRA, imeandikwa TRA, imeandikwa jina lako. Kwa hiyo maana yake wewe unadaiwa na TRA?
Hapana.
Ah, sawa.
Jamani, niambieni basi kuna nini? Mbona siwaelewi?
Sawa, basi ndio nenda, usinichoshe, nigie buku, usinichoshe.
Kuna simu.
Ah, angalia, ukigeuka nyuma huko, unaangalia unaona nini? Geuka nyuma basi. Unaona nini?
Jamani, huku si kuna gari?
Gari lina nini?
Bila maputo imepambwa.
Limepambwa.
Eh, au
Sasa gari linapotolewa linakuwa hii gari ni mali yako.
ni mali yangu? Bana, acha utani bana.
Sasa Ashura unanikwaza.
Acheni utani.
Sasa unakasirika baada ya ufurahi.
Ah, mimi siwezi kufurahi kwa sababu najua kabisa mimi siwezi nikamiliki gari kama hii hapa.
Umepewa surprise.
Na nani?
Majina yako haya hapa, au tumuite muuzaji. Tumuite muuzaji kwamba akwambie kabisa hapa Tan Japan Agency kwamba ndo hii dokumenti zako zote hizi na majina yako haya, usajili tayari.
Jamani, acheni utani.
Yaani hapa tunachotaka kwamba tunakuja kuweka plate number. Hii gari ni ya kwako, ni zawadi.
Jamani, acheni utani basi. Mimi nikajua labda mnaniita mnipe zawadi. Kitu kinachoeleweka. Sasa hivi naambia hivi hii ni mali yangu. Yaani haiwezekani. Mimi siwezi.
Zawadi ni ya kwako. Kameramani hataki sasa, nifanyaje mimi?
Hapana bana, acha uongo.
Funguo mkabidhi.
Nimkabidhi funguo. Ah, funguo sasa nimesahau huko, ngoja nichukue.
Eh, mkabidhi funguo. Funguo chukua ndani.
Ngoja nichukue ndani. Shika basi, shika kabisa hizi. Endelea kugusa gusa, endelea kugusa gusa hapa.
Jamani, acheni utani basi.
Mimi naenda ndani kuchukua funguo sawa. Hii gari ni ya kwako. Si umesema hujui kuendesha. Mimi leseni hii hapa nakufikishia mpaka nyumbani sawa. Leseni hii hapa. Shika na leseni, kagua kabisa, wapigie TRA waulize hii leseni ipo valid. Alafu sasa mimi naenda kukuchukulia funguo za gari yako sawa? Sawa?
Kameramani, mimi ngoja nimchukulie funguo, endelea kumwangalia angalia hapa anapoendelea kuishangaa gari yake.
Okay. Fungua fungua hilo faili.
Surprise.
Jamani.
Kwani mimi na utani na wewe?
Bana kaka. Basi kuwa serious basi kaka.
Ndio nipo serious. Mimi sina utani na wewe, sikufahamu unifahamu. Tumefahamiana hapa. Kwa hiyo surprise, gari yako hii hapa.
Siamini.
Chukua gari yako hii hapa, chukua. Kwa hiyo hii gari inafunguliwa mlango wa kule, sio huku.
What?
Huku ukiingia huku manake wewe unaendeshwa, ila anaendesha inabidi akae kule.
Jamani kaka uko serious kabisa.
Umepewa hii kwa sababu gani? Hii ni gari ya familia. Wewe ni send off wako kesho kutwa. Maana yake aliyewapa zawadi anawatakia maisha mema, kwamba ukawe na familia. Kwa hiyo mimi sina utani na wewe, kwanza lete leseni yangu kabisa. Kwa hiyo hii gari ni ya kwako.
Kweli? Jamani kaka, mbona kama siamini jamani.
Ndio uamini sasa, ila usiingilie hapa.
Jamani. Hapana.
Hapa hapa anaingia anayeendesha, wewe unazunguka kule.
Hebu naomba nione kwa nini nahisi kama naota. Nifinye kwanza. Yaani
Umeenjoy?
jamani, mimi nahisi kama naota. Yaani jamani.
Haya. Si unaona upo ulali au nikupige?
Jamani, ni kweli au?
Ni kweli ndoa yako ina baraka, send off yako ina baraka.
Jamani, mimi siamini jamani. Siamini kabisa.
Kameramani mwangalie binti ana furaha, si nilikwambia kameramani atakuwa, nikwambia kameramani mtafute mtu daktari atakuja kuzimia mtu hapa.
Jamani. Jamani basi naomba uniambie nani kanizawadia?
We kagua gari kwanza. Hiyo nayo ni surprise nyingine, ni mtu muhimu sana kwenye maisha yako. Si umeona umeipenda?
Jamani.
Wewe uliwahi kufikiria kuwa na ndoto za kuwa na gari?
Yaani sijawahi kumiliki hata pikipiki tu.
Hujawahi kufikiria?
Hata baiskeli sijawahi kufikiria.
Kweli, sasa ndio hii gari ya kwako.
Jamani, nazawadia gari kama hizi jamani.
Jidaidai, pige pige. Au tuwapigie mic zako.
Hapa.
Tuwapigie mic zako.
Haya.
Jamani, binti hataki kuongea, kameramani, binti hataki kuongea kabisa, yani haamini, hauelewi.
Kaka, unajua mimi siamini. Sijui hata niongee nini, yaani sielewi. Hii ni ya kwangu.
Ya kwako.
Aingie ndani.
Naomba nijaribu kuifungua basi.
Aingie ndani.
Ingia.
Kwa tena hivi nasahau mlango jamani.
Haya, ingia.
Jamani.
Kameramani, mchukue vizuri, binti ana furaha. Nikwambia kwamba utafute watu. Kwa unajisikiaje sasa?
Yaani
Eh? Nilikwambia kwamba
sijui hata nielezaje ninavyojisikia.
yaani wewe unahisi nini? Yaani wewe unahisi leo utakuwaje?
Yaani mimi nahisi leo. Mimi leo sitolala usingizi.
Kweli.
Kwanza yaani sitolala kama kweli gari ni yangu.
Hautolala.
Yaani kama bado siamini vile.
Jamani, binti hatolala.
Siwezi kulala hata kama ungekuwa wewe kaka.
Kweli. Ila kweli, ila kweli.
Kitu ambacho hajawahi kukimiliki hata siku moja.
Ila kweli. Lakini sema mimi saizi nitakuwa dereva wako, sawa?
Hujawahi kufikiria.
Anacheka. Wewe kaa ndo gari bwana. Ni mchezo.
Jamani.
Da, unajisikiaje lakini?
Kwa kweli kaka leo nimejisikia vizuri sana.
Kwa hii gari ifunge kabisa, mimi nitakuwa naomba kazi. Naomba kazi. Umeona ukifunga inapiga alama.
Kaka. Yaani zawadi ndio kwanza umezawadia leo. Unataka na kazi.
Nataka kazi.
Subiri kwanza.
Kameramani, kuanzia leo mimi kukufanyia mahojiano sitaki, nimepata kazi. Kuanzia leo mimi ni dereva. Sawa kameramani, tafuta mtangazaji mwingine.
Unasikia kaka? Unasikia eh? Kwa sababu mimi sijui kuendesha gari, mimi utanifundisha tu. Hiyo ndio kazi ambayo nitakupa.
Nitakufundisha. Kweli.
Unifundishe kuendesha gari.
We, nimepata kibarua cha muda, kwa hiyo kuanzia sasa hivi mimi ni mwalimu, sio dereva, ni mwalimu. Kwa hiyo unajisikia yani leo kwanza
Yaani leo yaani nashindwa hata kuelezea.
kameramani, hii gari au tuichukue tu au unajisikia
Ninavyojisikia, yaani najisikia zaidi ya vizuri. Yaani sio vizuri tu, zaidi ya vizuri.
kweli
Yaani zaidi, yaani sielewi.
hapo kweli? Lakini natamani, lakini ndio hivyo sema, kwa sababu nimeshapata kazi. Kwa hiyo tutaanza lini?
Mimi tuanze hata kesho.
Hata kesho. Kwa nini siwe leo?
Hata kesho. Leo. Sasa leo kaka jamani muda bora umeenda sana. Sasa hivi ndio kwanza saa 12. Sasa
Mtazamaji wangu, nahisi kazi ambayo nimetumwa nimeimaliza. Gari ndio hii hapa, iko vizuri.
Tupo hapa Tan Japan Agency, tumeshamkabidhi funguo, nimekupa faili, nimekupa document.
Ndio. Ndio.
Ehe, na kazi tumeambiwa, umeniambia kazi kesho asubuhi na mapema nikishaoga nifike, si ndio?
Yaani asubuhi na mapema sana.
Ehe, sawa. Kwa hiyo mimi kazi yangu nahisi nimemaliza, hatudaiani. Gari hii hapa, document, kila kitu kipo sawa. Unaweza ukaturuhusu tuondoke?
Hapana kaka.
Ehe.
Hajaniambia wewe nizawadia hii zawadi ni nani?
Nilijua tu. Cameraman, nilijua kwa sababu kuna surprise nyingi kwamba aliyempa zawadi pia ni nani? Binti yetu anataka kumjua, ndugu yetu, dada yetu anapenda kumjua aliye. Cameraman, tumlete au tunafanyaje aliyempa? Kwa sababu nayo ni surprise ya pili pia.
Kwani haamini kama unaweza kumzawadia?
Kwamba nimempa mimi, basi nimekupa mimi.
Ndio.
Kaka, ndio kwanza hatujuani, ndio kwanza nimekujua leo.
Sasa kwani mtu akikujua hawezi kukupa zawadi?
Hapana.
Kweli?
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Tusipoteze muda, tumuite amuone pia na, lakini pia ni surprise. Aliyokupa ni mtu muhimu sana kwako.
Sawa.
Okay. Kameramani, tunafanyaje?
Walete kati, walete kati.
Tuwalete kati. Walete kati. Kikubwa unataka kumjua nani aliyekupatia unyama.
Ndio maana yake.
Sawa, hiyo pia ni surprise. Kwa hiyo wewe nisubiri hapa. Kameramani, nimwachie mic au ngoja niende nayo usije ukaweka kwenye gari. Sasa kwa hiyo wewe nisubiri hapa nikuletee surprise ya pili.
Sawa.
Haya. Twende mama yetu. Naona dada yetu bwana amefurahi sana kuiona gari. Nahisi akikuona pia atafurahi.
Anaweza akafurahi.
Sawa, mbona kama mama mnyonge na unatoa zawadi au unatoa zawadi kwa kinyongo?
Amna, kwa moyo mweupe.
Kweli?
Ndio.
Hauna furaha, yani toka umefika umetupigia simu naona upo kiunyonge sana.
Hapana.
Sawa. Surprise. Vipi? Unajisikiaje kuwa na mama anayekupenda kuliko wote duniani kakupa zawadi kama hii? Mbona umekasirika? Eti mama, mbona binti amekasirika?
Nashangaa hata mimi mwenyewe.
Ashura, mbona umekasirika? Hmm? Shida nini?
Kwa kweli ni story ndefu kidogo.
Mbona nachoka. Kwa hiyo sasa mbona hata kumsalimia umsalimie? Mama, basi mwambie umempa zawadi.
Mwanangu, nimekutafutia zawadi nzuri ambao naomba msamaha kwako. Kwa hiyo yani unisamehe.
Msamaha. Kameramani, mbona nashangaa? Msamaha. Kumbe kuna msamaha.
Ndio maana nimekuletea zawadi nzuri kama hii ili kusudi unisamehe kutoka moyoni mwako mwanangu.
Kumbe ni msamaha.
Unajua kosa lilifanya.
Mwanangu, naomba nisamehe mtoto wangu, nisamehe, ni mtoto wangu, utabaki tu kuwa mtoto wangu, utabaki kuwa mtoto wangu mwanangu, nisamehe kutoka moyoni mwako.
Sasa mama unapigaje magoti? Magoti anatakiwa apigiwe Mungu, sio mimi.
Naomba nisamehe mwanangu, nisamehe.
Yaani mama, kwa kile ambacho ulinifanyia, mama, kwa kweli siwezi kukusamehe. Na hii zawadi yako mimi siwezi kuipokea.
Yaani ni maisha magumu tu yaliyosababisha hayo, nikajua nimekuacha kwa babako kwa mikono salama. Ni maisha tu, nisamehe mwanangu.
Hapana mama. Kwa kweli mama, mimi siwezi kukusamehe. Mshikeni mtakataka zenu hizi.
Funguo.
Hadi nimesahau.
Kameramani, nimechoka mimi. Mbona tumeletwa na mama yetu? Mama, kwani shida nini? Mama, mbona tu ambacho tumekutana nacho tunashangaa kwa sababu kwa mara ya kwanza binti kafurahi sana, lakini pale naona ameondoka kwa jaziba na hasira, alafu hatujaelewa haya mazingira na kila mtu anashangaa. Hivi sababu ni nini mama yetu?
Yaani kijana wangu, ile kwanza mimba niliipata nikiwa bado mdogo.
Mimba ya huyu ambaye Ashura ambaye amekataa hii gari.
Ambaye amekataa hiyo gari, nilikuwa bado mdogo. Na nikaona uwezo wa kumtunza yeye sina, na niko kwenye mazingira magumu, niko kwenye tabu, niko sasa nikaona bora tu niende nikamtenge kwa babake, kwa sababu babake anakuwa kwenye mikono sahihi.
Aha, kwa hiyo kwamba inamaanisha kwamba haujamlea maana yake.
Huyo mtoto kiukweli sikumlea kutokana na mazingira magumu niliyokuwa nayo. Na nikaona babake siwezi nikamuongeza mzigo mwingine tena wa kuwa mimi na yeye na mtoto. Nikaona bora nimtengee mtoto alee tu mtoto.
Sasa labda kwa muda wote huo, labda ulimwacha huyo Ashura ulimwacha akiwa na umri gani?
Kwa kweli nimwacha akiwa na miezi 4.
Miezi 4.
Ndio.
Lakini mama yetu, kwamba unamwachia mwanaume mtoto akiwa na miezi 4, haukuona kama umri alipaswa kuwa na wewe?
Yaani mwanangu, mazingira niliyokuwa nayo yalikuwa ni magumu sana, nikaona bora nitoroke nikamtafutie maisha ya baadaye.
Kwa hiyo sasa hukuona kama, ingawa unasema hukutaka kumpa mzigo baba yake kwamba muende na wewe akutunze, wewe hukuona kama unampa mzigo kumlea mtoto mdogo wa miezi 4 na yeye ni mwanaume?
Kwa wakati huo kwa kweli hata akili yangu ilikuwa haijafumbua kitu kama hicho. Nililenga tu kwenda kumtafutia mwanangu naye aje aishi vizuri baadaye.
Sawa. Sasa tunashukuru umetoa zawadi, lakini kwa bahati mbaya zawadi imekataliwa. Labda kwani kabla ya kutoa hii zawadi uliwahi jaribu labda kutaka kumwomba msamaha?
Yaani nimejaribu mara kujaribu, nikaona sasa bora nitumie hii mbinu, inaweza kawa ni msaada, akanielewa na akanisamehe. Na ndio maana nikafanya kitu kama hiki.
Kwa hiyo ilikuwa sio mara ya kwanza.
Sio mara ya kwanza kijana wangu.
Na wewe labda mama yetu, kwa sababu wewe ingawa hujaishi na binti yako, labda tabia zake unazifahamu au hujaishi naye, hujabahatika kabisa kuishi naye?
Kiukweli sijabahatika kuishi naye.
Kwa hiyo haujui tabia zake.
Kiukweli sijui tabia zake.
Wewe unahisi hili linasababishwa na nini hataki kukuelewa?
Ni zile sumu anazokuwa anapewa.
Anapewa. Na nani labda wewe unahisi hizo sumu amepewa?
Hasa anaweza akawa anapewa upande wa babake mwenyewe na wale anaokuwa nao jirani.
Kwa hiyo wewe unahisi ni watu au ni baba yake aliyemlisha sumu kwamba akukatae wewe?
Sumu kubwa inaweza nikawa kwa babake zaidi kuliko watu wengine.
Na labda wewe unahisi kama ni baba yake au watu wengine waliomlisha sumu, wewe unahisi walikosea?
Kiukweli hawakukosea. Niwe tu mwazi, hawakukosea. Ila mimi tarajio langu halikuwa kama kile ambacho kimetokea nikakiona. Mimi tarajio langu nikajua ni baadaye nikimtafutia maisha atanifurahia na kunisamea na kuniona mama mwema. Sasa ndio hivyo nimetokea hivi. Naomba mjaribu kusema naye.
Sisi tutajaribu kuongea naye na tutajaribu kumleta karibu, lakini tunataka tu tujue kwa undani wa, yani undani ilikuwaje. Na labda wakati umemwacha alelewe na baba yake, labda wakati unajitafuta uliwahi hata kumtafuta akiwa mdogo mdogo, labda ile kumuona?
Kwa kweli nilikuwa mbali sana. Ikawa ni vigumu.
Ikawa ni vigumu. Na labda tofauti na huyu Ashura ambaye umempa zawadi ya hiyo gari, kuna binti, una mtoto au una mtoto mwingine?
Kwa kweli sina mtoto mwingine.
Hauna mtoto?
Sina mwingine.
Maskini ya Mungu. Kwa hiyo huyu ndo mtoto pekee ambaye ni, yani ndo mtoto wako wa pekee huyu.
Ni mtoto wangu wa pekee.
Mtazamaji, hii inafikirisha kidogo. Mama yetu hapa bwana alimwacha ana pole sana lakini.
Asante.
Alimwacha binti akiwa na miezi 4, lakini anadai sio kwa ubaya, alimwacha alelewe. Alijua amemwacha katika mazingira sahihi, mazingira ambayo angelelewa na babake, na kweli babake alifanikiwa kumlea, lakini kilichotokea ndicho hicho. Amempa zawadi ya Alphard kwa sababu kesho kutwa ni send off ya huyu binti. Sasa labda tukirudi kwenye send off, sasa wewe mpaka saizi amekukataa na muda umeisha, labda wewe kwenye send off utaenda?
Kiukweli nitaenda kwa sababu ni mwanangu, mimi bado nampenda.
Kwa bado utaenda?
Nitaenda tu kwa sababu ni mwanangu.
Kwa sababu ni mwanao.
Na bado nampenda.
Mtazamaji, inafikirisha sana. Ashura ni anakaribia kufanyiwa send off ambayo inatarajiwa kufanyiwa kesho kutwa, ambapo mama alitoa zawadi ya gari ya Alphard ambayo imekataliwa. Kama ulivyomwona Ashura ameondoka sasa. Na mama, labda wewe kwenye hiyo send off ulipewa mwaliko?
Hapana, sina mwaliko.
Labda sasa, kwa sababu binti kuna kauli ambayo ameisema wakati anaondoka, amesema kwamba labda baba akusamee.
Hiyo kauli umeichukuliaje kwamba yeye atakusamehe endapo baba atakusamehe?
Mimi mwenyewe niko lazi, babake akinisamehe yataisha.
Labda wewe ulishawahi kujaribu kutaka kuongea labda mkayaweka sawa na babake?
Hapana.
Haujajaribu kuongea naye?
Sijajaribu.
Kwa nini?
Amna, nikikumbuka mwenyewe vile nilivyomwacha na vile nilivyoenda kutafuta maisha na vile nimempata binti ndo kama hivi. Kwa hiyo ndio inakuwa hivyo.
Kwa hiyo unaona aibu. Labda tutajaribu. Mtazamaji, unaweza ukaacha maoni yako hapa. Hili ni swala zito ambalo mama yetu anapitia. Kama ulivyomuona alikuwa anamwaga machozi, binti yake amemkataa na amekataa zawadi yake, yaani amekataa kujihusisha na chochote kile. Inafikirisha sana, lakini mama anakuahidi kuwa na amani. Tunaamini kabla ya send off tutalifanikisha mkawa pamoja.
Nitashukuru Mwenyezi Mungu.
Sasa hii gari wewe una mpango gani? Unaiacha hapa yadi au unafanyaje?
Mimi gari nitaiacha endapo moyo wake utageuka atakuja kuichukua.
Mtazamaji, gari itabaki hapa mpaka binti aweze moyo wake ukae sawa, aweze kuja kuichukua. Lakini natumaini sisi tutafanya kitu ambacho pengine kinaweza tukajitahidi kwa uwezo wetu wakakaa sawa, kwa sababu binti hajataka kumacha kabisa. Amesema baba yake akimsamehe na yeye atamsamehe. Inaonekana alikuwa jambo jepesi sana kumwomba Ashura arudi tena na sisi kuongea mawili matatu, kwa sababu kitu ambacho kimefanyika ndo maana saizi unatuona sipo katika furaha kama iliyokuwepo mwanzo, kwa kuwa kwa mara ya kwanza nilikuwa na furaha, lakini hili jambo liko very serious sana, limeniumiza. Na mama yetu kama tulivyomsikia, tukataka tuje upande wa pili ili tujue alikuwa yuko very surprised, lakini akajikuta yupo disappointed. Sasa hatujajua, tunataka tujue mambo mzima.
Yeah. Ndio.
Mbona saizi upo hivyo? Mara ya kwanza tumekubaliana vizuri kabisa, kesho asubuhi nakuja kupata kazi ya mimi kuwa dereva. Kwa nini tena uko hivyo
Kutoka kwenye mood.
kweli? Sasa mimi uone umenikosesha nani? Umenikosesha kazi. Mimi sina kazi zaidi hapa sasa, nikawa nimefurahi saizi nakuwa dereva.
Au sio? Kwa hiyo unategemea mimi ndo nikupe kazi.
Alafu kesho kutwa ni send off yako. Kwa hiyo unakuwaje upo katika uko moodless hivyo unanikera?
Aisee, mama kanitoa sana kwenye mood.
Kwa nini? Pole, lakini
Asante, ila nitajitahidi.
utajitahidi.
Nina furaha.
Usijali, mimi najaribu tu ni kuweke uwe katika hali ya usawa. Kwa hiyo kwani shida ni nini hasa ulivyomuona mama mtoa zawadi ukawa katika mudi hiyo mpaka saizi tunakuja tunakukuta unalia? Yaani shida ni nini?
Yaani kaka, ingawa mama yangu nilikuwa simfahamu.
Kidogo basi jitahidi sauti kidogo, hata mtazamaji akue. Pole, lakini jitahidi kidogo.
Ingawa mama yangu nilikuwa simfahamu. Ila nilipewa historia na babangu. Babangu mimi amenilia tangu nikiwa mdogo, nikiwa na miezi 4.
Miezi 4.
Hadi sasa hivi nimekuwa mtu mzima, sasa hivi nina miaka 23.
Miaka 23. Manake wewe umeanza kumjua mama lini?
Hivi karibuni nikiwa hivi mtu mzima kama hivi.
Ukiwa hivi hivi mtu mzima.
Ndio. Yaani
Kwani wewe saizi kuna send off, manake si unataka kuolewa?
ndio.
Au send off nini? Ni hivi send off ni kitchen party? Sio.
Ni ile shughuli ya
Kameramani hivi ni ananichanganya, hivi ni kitchen party ni nini?
Kuagwa nyumbani kwao, kwa nyumbani kwao
Kuagwa ndio.
ndio, ni ile shughuli ya kuaga wazazi
alikokulia.
Aha. Sasa kwa hiyo uende kwa mme wako.
ili niende kwa mume wangu.
Sasa kwani wewe si yule mme wako mtarajiwa? Manake bado hajawa mme wako.
Ndio, bado hajawa mume wangu.
Ah, bado kwani ulimpeleka kwa nani? Kwa baba na mama? Mama hakumuona?
Mama hajamuona.
Mama hajamuona. Sasa kwa nini jamani?
Maana mama si ndo akaja tu hivi karibuni. Si ikaambiwa na nani kwamba mimi nafunga harusi, ndio maana kaja.
Ah, amekuja kwa ajili ya hilo. Lakini unahisi
Nahisi ila sina uhakika, si ndo kabahatisha, sielewi yani.
kwa uelewi. Lakini ulikuwa unamfahamu.
Yaani sielewi. Mamangu.
Yaani kwa leo wakati tumekufuata na tulivyomleta Aje aku surprise kwamba yeye ndo aliyekupa ile surprise, ulikuwa unamfahamu sura ulipoiona ulikuwa unamfahamu
Ndiyo, nimemfahamu kwa sababu nimeshawahi kumuona kwenye picha tu. Ila yeye nilikuwa sijawahi kumuona.
kwenye picha. Lakini sasa mbona ameshakuja mara nyingi kutaka kujaribu kuongea na wewe hutaki? Kwani wewe labda uliambiwa nini na baba?
Yaani kaka, hata kama ungekuwa wewe ungejisikia vibaya.
Lakini mama ni mama.
Wewe imagine, yani mtu anamwacha mtoto akiwa na miezi 4 mpaka sasa hivi eti anafanya sasa hivi anakuja eti mwanangu nisamehe. Hata kama ungekuwa wewe ungemsamehe.
Lakini wewe unajisikiaje ukiona wenzio mashosti zako wana mama zao, alafu wewe una mama mzuri, mama anakupenda, mama anakujali. We mama, imagine mama anakununulia Alphard, gari ya thamani, kwa sababu zawadi ambazo za magari zimezoeleka VIST, ambavyo mtu yote ana kagari kadogo. Sasa ile amekununulia gari ya familia, kwamba anajali familia yako, hataki tu kwamba wewe ukavimbe tu kwamba au hukupenda gari.
Wewe unajuaje kama hiyo zawadi kaitoa kutoka moyoni? Unajuaje?
Sasa mtu atakupa kitu kikubwa kama hicho asikitoe moyoni
Ndio inawezekana.
kweli? Lakini mimi nimeagizwa nijaribu kuwashauri umsamehe, amepitia mazito, na wewe unaingia kwenye ndoa saizi, ndoa zina mambo mengi, yaani inabidi kwenye ndoa. Mimi sasa nakupa hivi ni nini, send off kitchen party, send off kitchen party.
Yeah.
Hapa nataka nimpe maneno mazuri ya kwenye ndoa, ni kitchen party, send off
Ni send off.
Ah, kitchen party, kitchen party.
kitchen party.
Yeah.
Ah, na
Sasa nakupa kitchen party ya bure kwa sababu wewe sasa unaingia kwenye ndoa, lakini nisamee kama nakukwaza kwa sababu naingilia mambo yenu. Kwani wewe huoni kama itakuwa ni busara ukimsamehe, kwa sababu haya mambo kwenye ndoa unaenda kukutana nayo eti Ashura?
hapana, nani unajua nini? Babangu mimi ndo akapata uchungu. Mimi ndo kanilea toka nikiwa mdogo.
Kwani
Kwa ndio maana nimemwambia kabisa babangu akimsamehe na mimi nitamsamehe.
Kwa hiyo baba yako akitoa msamaha na wewe umemsamehe.
Ndio.
Kwani baba alikuambia nini hicho ambacho kinakufanya usimsamehe?
Yaani babangu alikuwa anampenda sana mama.
Alikuwa anampenda.
Ila
Ulikuwepo
baba akaniambia kwamba alimpenda sana mama.
akwambia.
Ndio hivyo wakaoana, akampa mimba kama kawaida, ndio akaja akanizaa mimi.
Sasa kama ulidanganywa,
Sasa mimi baba hawezi kunidanganya kwa sababu babangu mimi namwamini sana.
kwa hiyo unamwamini lakini mama humwamini.
Mama simwamini kwa sababu hajanilea. Kwa mimi siwezi nikamwamini.
Na labda wakati unakuwa babako alikuwa anakulea katika mazingira gani?
Babangu mimi kanilea katika mazingira mazuri.
Mazuri. Anamaanisha kiuchumi.
Kiuchumi. Kwa kweli tumeishi maisha magumu sana mimi na babangu.
Mmeishi maisha magumu. Kwa ndo kitu ambacho kinakufanya labda usimsamehe mama yako, lakini mama alienda kutafuta, saizi kajipata, akaamua akupe zawadi hiyo ya gari. Huwezi jua ana zawadi gani, ukiacha hiyo gari pengine atakupa zawadi nyingine kubwa.
Sasa kwa nini yeye alishindwa kuvumilia?
Yaani kwa nini?
Alishindwa kuvumilia. Yaani nakufikiria hata kidogo kwamba mimi ni mtoto, bado ni mtoto mdogo. Nahitaji kulelewa, nahitaji kunyonya ili nikue. Lakini hakufikiria hicho.
Lakini wewe fikiria, wewe samea afu fikiria mbele.
Kwa kweli yaani baba babangu akinisamehe ndo nitamsamehe. Kauli yangu ndio hiyo hiyo. Siwezi kubadilisha.
Mtazamaji, unaweza ukaona binti anaongea akiwa na sura ya furaha, lakini ana huzuni, tumemkuta analia. Na hapa nilipo nimejitahidi sana kumwelewesha kwamba tuweze kufanya naye mahojiano tena atuambie, lakini nyuma ya kamera ameongea mengi sana ambayo mengine nikamwambia kwamba sio mazuri kuyaweka kwenye kamera, yani mbele ya jamii. Kwa hiyo lakini tutaendelea kujaribu kumshawishi amsamehe mamake, lakini inakuwa ni ngumu. Labda tutazima kamera tuongee naye, tukiongea naye kama tutafanikiwa, lakini I wish utuombee tuweze kufanikiwa na sisi fahari yetu tukiunganisha familia hii ikawa pamoja. Kwa hiyo neno la mwisho, mama anakusikia, mama ametutuma, neno la mwisho kwake unamwambia nini mama?
No, neno la mwisho. Sijui hata niongee nini.
Haujui cha kusema.
Sijui hata nitamwambia nini yule mama kwa kweli.
Ila tu asije akategemea kama mimi naweza nikamsamehe bila babangu kumsamehe. Kwa babangu akimsamehe na mimi ndo nitamsamehe.
Yaani mimi nilitegemea ungesema nimemsamehe. Da,
Bado sijamsamehe.
naumia, lakini utamsamehe. Bado hujamsamehe, lakini utamsamehe.
Mimi msimamo wangu ndio huo.
Kwamba umemsamehe.
Sijamsamehe.
Jamani, msamehe basi. Mtazamaji, wewe mbona mzuri, ila ukiwa unakasirika una hata muda ule tu ile gari imekuja, ile gari tumekuletea gari, umefurahi, ulikuwa mzuri.
Siwezi.
Sasa ukiwa unakasirika unakuwa mbaya. Eti mtazamaji akikasirika sana kwa mbaya. Mtazamaji comment hapo chini, akimsamehe najua atazidi kuwa mzuri, atazidi kupendeza na ndoa yako itadumu. Msamehe basi.
Hiyo kitu nitaongea na baba.
Mpaka baba. Yaani kila kitu ni baba, kila kitu ni baba. Hapa penyewe tumembembeleza sana mpaka tukampigia baba yake akakubali tufanye naye mahojiano, lakini ndio hivyo, labda tukitaka tutaongea na babake akiwa tayari tuongee na babake, labda nini ambacho amekifanya. Kwa ndio hivyo mtazamaji, nimejitahidi sana kadiri ya ninavyoweza, nikataka nimshawishi Ashura amsamee mama yake, lakini nimeshindwa, labda kwa sababu umri wangu upo sawa, lakini pengine babake kuna kitu ambacho amemwambia. Kwa hiyo tutamtafuta babake tuweze kuongea na babake, labda babake anaweza, wakikutana na mamake wanaweza wakasameana, wakawa familia ikawa pamoja. Kwani akimsamehe unapenda wawe pamoja?
Mimi kama babangu akinisamehe na babangu labda akahitaji wawe pamoja, mimi siwezi kumzuia.
Kwa hiyo kila anachotaka baba wewe sawa tu, wewe baba tu.
Hey.
Da. I say baba yetu tunashukuru kwa kumlea mtoto. Tunashukuru kwa kumlea mtoto, lakini jitahidi kuongea. Najua pengine utaiona hii video, jitahidi kuongea na mtoto aweze kumsamehe mamake. Yule ni mamake mzazi kama ulivyo mzazi wewe. Tunajua umeteseka, umehangaika sana. Licha ya ubaba uliachiwa mtoto akiwa na miezi 4, lakini legeza kamba, legeza kamba, binti afurahi mapenzi ya mama kama alivyopewa mapenzi ya wewe baba. Mtazamaji, unaweza ukaacha maoni yako, sisi tunakuaga mpaka tutavompata baba, mpaka tutavoweza kusuluhisha hii kesi.